Part 4, Mlango wa tisa. Ili kumkomboa Ayan, Imran alipaswa kufungua milango yote tisa tena, lakini safari ya sasa ilikuwa na masharti. Milango itafunguka kwa damu, si kwa funguo. Atakapokosea njia, ataishi milele akiwa kivuli. Mlango wa 10 si wa kuingia, bali wa kujitoa. Akiwa amejitwika hatari hiyo, alianza safari. Mlango wa kwanza ulimrudisha kwenye kumbukumbu ya utoto wake, lakini alilazimika kukabiliana na hofu aliyoisahau, baba yake aliyefariki mbele yake. Mlango wa pili ulimwonyesha urafiki wake wa kweli na Ayan, lakini sasa alihitaji kutoa kitu, kipande cha kumbukumbu ambapo alipoteza uwezo wa kumkumbuka mama yake. Alijua ni sadaka ya roho, lakini aliendelea. Milango mitatu hadi wa nane ilikuwa ya mateso ya akili, majaribu ya roho na mapambano dhidi ya vivuli vya nafsi yake. Part 4, Mlango wa